Bwana, kama unavyoona mimi nipo Tabora sasa hivi, nimeamua kuja kuweka kambi Tabora. Umeona bwana, mpinzani wangu anatoka Filipino, bingwa wa Ufilipino kilo 72. Kwa sasa mimi nimejiandaa vizuri kama unavyoona, ndugu zangu hapa wananisupport. Umeona bwana, niko Tabora, nakula asali, umeona bwana, nakula vitu vya asili. Kwa mimi ninachosema kwamba bondia ajiandae. Bondia ajiandae kazi kazi, anakutana na mtu ambaye ana roho mbaya. Unajua? Ana roho mbaya. Mtu anayekutana naye ni mtu ambaye ana roho mbaya. Nilisha kumpiga bondia, nilisha kumpiga Urusi, tushakutana Urusi nikampiga. Umeona bwana, ila yeye anataka rematch, akataka tena rematch kwamba turudiane. Umeona bwana, ila sasa mimi kaida yangu nikishampiga bondia sitakagi tena. Umeona bwana? Ila yeye ndo kalazimisha niende kwao Filipino, ila mimi nimekataa, nikamwambia basi sasa hii njoo nyumbani. Tulikutana Urusi, sasa tukutane nyumbani. Kwa hiyo nashukuru mapromota amelipokea. Umeona bwana, namshukuru promota wangu Meja Semunyu, nadhani hapa anasikia na ananiona kwa kuandaa mechi hii. Umeona bwana, kwa hiyo bondia namkaribisha. Ila atachokutana nacho safari hii mimi naamini kwamba hatarudi mzima. Hatarudi vizani, hatarudi mzima. Huyu bondia wangu kama wenyewe unavyoona, au sio bwana, bondia kilo ndogo kilo 52 ndo anaanza, no visira ndo anaanza. Sasa kama anaanza kama hivi, nipo naye jimu na mtreni ili kwamba aje kusumbua. Hapa nyewe tayari kama unamletea bondia tu kawaida anasumbua.
Umeona nini kwake mpaka ukaona?
Ni bondia ambaye nimemuona, sio kama alikuwa yuko fiti, alikuwa yuko fiti. Ila kwa jinsi nilivyomuona nikajua nikikaa naye nikimtrain atakuwa bondia mzuri.
Naambia Watanzania wampokee kwa namna gani?
Kwa hiyo huyu bwana, mimi ninachoomba mapromota, au sio bwana, bondia wangu huyu, mimi kama bondia naongea na bondia wangu huyu hapa anakuja vizuri, au sio bwana, na sio muda mrefu mtakuja mtamuona wenyewe, mtaamini kama bondia mzuri.
Kitu ambacho nakipenda na nimekianza tokea mdogo, kwa sababu natokea katika familia ambayo ilikuwa inafanya boxing. Baba yangu mlezi alikuwa ni professional boxer, alikuwa anatambulika kwa jina la Faraji Mwasa.
Kwa tutarajie nini kutoka kwako?
Lengo ni kuleta challenge na kusimamisha bendera ambayo alianza mzee marehemu baba yangu mlezi. Yeah.
Kwa Watanzania unawaambiaje katika kuupokea?
Naomba Watanzania wanipokee na ahidi sitowa disappointment.
Sasa mimi ni bondia wa 29 Afrika kwa uzito wangu. Afrika nzima nipo nafasi ya 29. Kwa hiyo sasa huyu bondia wao yeye yuko nafasi sio 30 na ngapi, sio 40 na ngapi. Kwa hiyo KO inamhusu bro. Yaani nataka sitaki. Kwa sababu wazungu tushawapiga sana, tushazoea, tushajua matatizo yao kwa wapi, udhaifu wao kwa wapi, sisi tunawajulia. Kwa hiyo sisi hatuna shida nao wazungu. Bwana angekuwa Mwafrika, angekuwa mtu mweusi, ningesema hapa kidogo nitakuwa na kazi. Lakini mimi sasa hivi ukiniletea bondia mweupe na mweusi, bwana uniletee mweusi, mweupe ndizi, amalize raundi ya 4.
Milioni 10 ya mama ya TKO unasemaje?
Milioni ya 10 ya mama, na kama nilivyosema kwamba mama namuomba milioni 10 kabla sijapanda kwenye ringi anikabidhi, na mama ananiona hapa, mwana naongea mwanao, nadhani unanijua vizuri. Naomba hiyo siku tarehe 25 mwezi wa 3 Nesdo Masaki Arena. Bi mkubwa hiyo hela umpe kabisa huyo mtu aniletee kabla sijapanda kwenye ringi, maana kwanza nina roho mbaya, nitampiga vibaya. Na roho mbaya, nimebadilika roho sasa hivi.
Mfilipino sitamwambia ajipange. Nani mbondia wetu sasa amejipanga, yuko vizuri. Na tunasubiri siku ifike tu siku yenyewe ili Mfilipino tumkaishi ndani ya raundi ya pili au ya tatu tunamaliza shughuli kabisa. Na kama akifika paka raundi ya 4 Mfilipino, sisi tunavunja pambano na ushindi tunamkabidhi. Yaani uhakika. Mwamba kajipanga, mwamba yuko vizuri na sisi tunamsupport, tuko naye pamoja, mazoezi yake nini kila kitu tuko naye pamoja. Mwamba anapiga ngumi jiwe. Akikupiga ngumi moja lazima ukae. Tunampiga knockout Filipino arudi kwao. Sasa ametaka kujiuliza kwa mara ya pili, lazima akae Filipino. Filipino lazima yake akae. Yaani uhakika lazima akae Filipino. Lazima mtu akae. Raundi ya tatu, raundi ya nne tunamaliza shughuli. Hatupigani raundi 5, raundi 6 hapana.